Bado nipo nakuletea baadhi ya wasanii ambao wanazidi kumiminika katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda poa. Nipo na Mgambo wa Yesu. E bwana, naye amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tamasha hili la Njombe Festival msimu huu wa 2024 basi haumpiti pasipo na kutoa burudani. E bwana Mgambo.
Naam.
Inakuwaje? Sogea kidogo mtu wangu. Vipi lakini?
Safi kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Leo tutegemee kupata burudani gani kutoka kwako?
Utegemee kupata kitu kizuri kwa sababu tupo vizuri, nimekuja nimejipanga na hakikisha wanaenda kupata burudani.
Lakini tumezoea kuona Mgambo wa Yesu na tumekuona kwenye baadhi ya nyimbo za Injili. Leo tunapata nyimbo za Injili au tutapata nyimbo mchanganyiko
Mnapata nyimbo za Injili.
za Injili?
Yes.
Kwa leo watu wajiandae kuokoka hapa hapa.
Hii kabisa naamini imeenda, wajiandae kuokoka. Nipo Mgambo wa Yesu. Yaani leo nawawekea mikono.
Asante sana. Bwana, huyo ni Mgambo wa Yesu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu katika mkoa huu wetu wa Njombe, na yeye amesema leo yupo kwa ajili ya kutupa burudani haswa upande wa nyimbo zake za Injili. Lengo wanakwambia Injili ikahubiriwe kwa watu wote mahali popote. Lengo ni kila moja afikiwa na neno, na palipo neno panatendeka neno. Bwana, nikutakie kazi njema na mafanikio mema ya show, lakini takutafuta baada ya show pia.
Amina.
Asante sana. Bwana, endelea kuwa nami. Hayo ni mambo ambayo nakuletea mambo, viwanja vinazidi kuchangamka, mambo yanazidi kuwa mazuri. Bado tupo sana na wasanii wengi ndani hapa ya Njombe Festival ya msimu mwaka 2024, na hapa ni Mji Mwema katika Next Level Club. Endelea kuwa nami mpaka baadaye sana. Naitwa Mzee wa Tatu, pamoja sana.